Karibu sana ndugu mpenzi mtazamaji wa BM2 Television ambaye inarusha matangazo yake moja kwa moja kutoka Songea, Tanzania. Leo hii niko na kijana hapa anayefahamika kwa jina la ndugu Mwessi. Kijana huyu ni mwalimu na leo wako hapa wanachukua vifaa kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kufundishia, yaani kwenda kufundisha mafunzo kwa vitendo. Sasa ningependa nimuulize maswali mawili matatu. Kwanza kabisa ningependa ujitambulishe kwa majina.
Asante sana ndugu mpenzi mtangazaji. Kwa majina naitwa Mwessi Rashid, ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nipo katika koleji ya Kohu nikiwa ni mwalimu wa linguistics na Kiswahili.
Asante sana. Leo hapa mmekuja kufanya nini?
Hapa tumekusanyika, mkusanyiko huu unauona, tumekuja kuchukua vifaa kwa ajili ya maandalizi yetu ya kwenda huko, kwenda kuwafundisha dogo zetu walioko nyuma yetu, kwenda kuwaongezea maarifa.
Unadhani nini kifanyike katika masuala mazima ya kuwasimamishieni nyinyi uimara wa ufundishaji?
Cha msingi ni jitihada tu, jitihada zikiwepo kwa mtu binafsi, jitihada kwa shirika linalohusika kwa maana ya chuo, au jitihada kwa kila anayehusika katika swala la elimu, kwa sababu elimu ni pana na elimu sio ya mtu mmoja, elimu ni mkusanyiko wa vitu vingi. Kwa hiyo na kuna process nyingi katika elimu, kwa hiyo inabidi kuwa na ushirikiano baina ya hii jamii yote inayohusika.
Je, unafikiri kwa umri ulionao wanafunzi wanaweza kukusikiliza na kukuelewa?
Naamini kabisa, kwa sababu walimu ni wito, na mimi nimejitolea katika kuwa mwalimu. Naamini watanielewa na watanipenda pia.
Una nini cha kuwaambia Watanzania ambao wanakutizama hivi kupitia BM2 Television?
Naambiwa ndugu wa Tanzania wenzangu, especially wazazi waandae wanafunzi wao watoto wao katika maadili mema, ili sisi tukienda kuwa walimu wao, kia japo mwalimu ni mzazi, ila mzazi wa kwanza ni kutoka nyumbani. Kwa hiyo anabidi amwandae mwanafunzi mwanae katika mazingira mazuri, ila akija kule mimi asinipe shida sana, kwa sababu mimi kazi yangu ni kumpa yeye elimu.
Asante sana, asante sana. Hapa bado niko tena na kijana mwingine tena anafahamika kwa jina la Bwana Twange. Naona ananikimbia, wala ina shida. Asanteni sana, Mungu awabariki, tutakutana panapo.